Tuko naye Bishop Muthoni, Grace Muthoni Daliso. And of course tunazungumzia siku ya leo, tumesema kwamba is love enough?
It's not.
Wewe nayo unakuja tunaanza za haraka haraka.
Nimemaliza kukohoa, wacha tu nisaidie Bishop. Hiyo swali ukiniuliza mimi, it is not. Karibu sana Bishop, lakini
Ha?
Asante sana Mkamburi,
ndani ya studio zetu za Radio 47 umependeza.
asante sana.
Uliambiwa I love the fabric. Choice of fabrics.
I like the display of fabric.
Me, I love the hair, I love the makeup, I love everything actually. Yeah.
Asante sana, asante,
Material ilitoka Thailand, fundi ni wa Dubai. Finishing ilifanyiwa Durban.
Durban, South Africa.
South Africa.
Wow. You're looking gorgeous this afternoon.
asante sana Mkamburi, na pole kwa homa,
Homa imenikalia sana lakini ni kama inaenda ikiisha.
pole sana. Ikiisha utapata nafuu.
Inakuja tu once in a while na kohoa, alafu inaisha, but I'm on medication so asante.
Utapata nafuu. Yeah.
Asante.
Asante sana.
Aya, sasa tunazungumzia is love enough? Hicho ndo kibwagizo ama hiyo ndo swali mchana wa leo kwenye mahusiano.
Yes.
Sasa nataka tu tuanze kuanzia juu. Mimi hiyo swali nishajibu na nimesema love is not enough.
Is not enough.
Lakini let us start from the top.
Yes.
What is love?
Tuseme hivi Mkamburi, ningependa kusema mapenzi ama love, hiyo tunasema upendo. Wacha tusiite mapenzi, tuite upendo. Upendo ndio msingi katika jamii, kwa sababu unaona ya kwamba kati ya mume na mke, watoto na wazazi wao, mandugu ama nyinyi ambaye mnafanya kazi pamoja, lazima kuwe na upendo.
Yes.
Kwa hivyo hatuwezi kusema haya ndio ama tuseme tunafafanua upendo hivi, tunaona upendo, unaangalia upendo kulingana na mazingira na wale ambaye wako karibu na wewe, kwa sababu unaweza penda mtu sana ambaye si ndugu yako, unaweza penda sana mtu ambaye sio mume wako ama hata sio dada yako. Kwa hivyo upendo kwa kijumla ni hiyo hisia ambayo unasikia umekumbatia mtu, haijalishi ni mtu wa aina gani na ana mambo ya gani, lakini ukiona upendo ambaye unachagua, huo si upendo. Ndio tunaita upendo ambaye ni conditional. Yeah. But tunapenda kutaja ile unconditional love.
So unconditional ni ile ambayo whether iko haiko, amenifanyia kitu hajanifanyia, mimi nampenda, napenda tu kila mtu.
Agape love. Agape love ni ya Mungu, ni upendo wa Mungu, upendo wa Mungu.
That's unconditional.
Yeah.
Okay.
Okay.
Upendo wa Mungu. Lakini tukisema ile eros, eros ndio kati ya mwanamke na mwanamume, ya kupendana tu kwa sababu ya mahusiano tu pengine ya muda mfupi.
Kuna condition. Hiyo ndo tunaongelea leo. Eros.
Lakini ukisikia mtu anasema agape love, ni hiyo upendo ambaye ni ya Mungu.
Okay.
Na huu upendo unaweza kuwa naye kwa mume wako, kwa mke wako, kwa watoto wako, kwa ndugu yako, kwa jirani, kwa sababu tunaambiwa na maandiko ya kwamba tujipende, tupende jirani vile tunajipenda.
Leo tunajipenda.
Yeah. Kwa hivyo upendo ni zaidi ya mambo ambaye tunaangalia mara nyingi, kwa sababu sisi huangalia tu mahusiano kati ya mwanamke na mwanamume.
Okay. Sasa nafikiri leo lakini tuna focus kwa hii eros, si ndio?
Unataka hii ya love ya man and woman.
We want the man and woman.
Okay.
Hiyo ndo tuna focus nayo. Alafu pengine sasa tutaingia kwa hizi zingine.
Yeah. Because ukisema is love enough, mi niliangalia kwa kila generally, kwa sababu ndio mada ilikuwa inasema.
Generally.
Wacha tulete kidogo tu zoom.
Lazima tu zoom. Lazima tu zoom.
Okay, sawa.
Tuvute.
Mnapenda sana hii mambo ya mapenzi.
Ndio.
Eh?
Mapenzi ndio anatuweka mjini.
Ndo na run dunia.
Ndio ana run dunia. Hiyo ni kweli. Sasa when
Leo nilikuwa nataka kuongea kama bishop, niwahubirie mambo ya love is God.
oh sorry. I'm sorry. I'm sorry. Hiyo imeuma nje. Hiyo tumekataa.
Hiyo mmekataa.
Tumekataa.
Hiyo wacha atapiga Sunday kabisa.
Hiyo atafanya sana.
Kwa hivyo niweke hiyo ikiwa ni mahubiri ya Sunday.
Lakini hii.
Hapa ni eros.
Okay, Eros. Okay, tuende kwa Eros.
Sasa tukiangalia mapenzi between man and woman, hii kitu kunaweza kuwa na something known as unconditional love towards someone, ama tukizingatia sasa mke na mume ama girlfriend boyfriend or whatever, wamepatana wamependana, must it be conditional ama unconditional?
Yes. Yes. Yeah. Yes. Yeah.
Ile unasema nampenda You know why I love Jafe? It is because ananipea hii na hii na hii. Ama inafaa kuwa whether hiyo iko ama haiko, mimi bado napenda huyu mtu.
Ama hakuna.
Yes. Ningependa kusema upendo wa ukweli ni upendo ambaye huangalii ni nini unapata, isipokuwa tu kumpenda na yeye akupende.
Unapata. Okay.
Kwa hivyo kile unapata ni hiyo tu mapenzi. Lakini tunapoangalia mwanzo mwanzo ya mahusiano, kuna mahusiano huwa inaitwa infatuated love. Unaona infatuated love between a boy and a girl. Hawa hakuna kitu wanatafuta, wanapendana tu hivyo. Unaona, Ananipenda, I like the way he looks at me, vile ananiangalia, vile ananishika mkono, vile ananiongelesha.
Bure tu.
Hiyo ndio mapenzi ambaye tunaita mapenzi yenye imetosha. Lakini mara nyingi hata tukianzia hapo, saa zile hii mapenzi itasonga ifike ni dating proper, itaanza kuonekana iko na kasoro. Unaona kuna kasoro kwa sababu ukienda date na mtu, labda mwende forest, mwende mkule mchune zile matunda, lakini kama mtafanya dating kama huko mjini, utapata kuna mkahawa mnaenda na lazima soda inunuliwe, maji inunuliwe, otherwise mtafukuzwa hiyo mahali.
Lazima kuna kitu. Chips.
Labda mwende Uhuru Park ya Sakaja, siku hizi alipishi.
Tena bado hapo lazima tukikaa hata kwa hizo nyasi, kuna mtu atapita maybe na barafu.
Sasa si mnapendana, hamna pesa, so muendelee hivyo.
Wow.
Lakini ikipita hapo dating iingie ni marriage, hapo ndio love is not enough.
Sasa Bishop,
Mapenzi peke yake haitoshi kwenye ndoa, lakini huku nje mnaweza endelea.
kwenye ndoa. Sasa lakini Bishop, sisi msingi ya ndoa inaanzaga kujengwa wakati mna date.
Yeah. Yes.
Ndo mimi nitajua kama huyu mtu tunampenda, huyu mtu simpendi. Sasa if maybe tumeenda hiyo Uhuru Park na daily hizo ndo trip zetu, tunafika Uhuru Park, tumekaa tu kwa nyasi.
Yeah. Yes. Si mnapendana, roho zenu zimevutana, unapenda maumbile yake, unapenda vile anacheka,
Ai!
Kwanza kuna ile jina imeruka kidogo, napendaga nikiona.
vile jino hii meno imepangwa, mpangilio wa meno na macho, na pengine ametafuta tumarashi
Jave anajiongelelea ukweli yake. That's what he likes. Amejipiga.
Yes, si utamfurahia.
Hata base anazungumza na base.
Na let me tell you, wacha nikwambie Mkamburi, mapenzi ya ukweli ni ile haina vitu. Lakini ukiona vitu ndio vinakuvutia, pengine umeona ile simu ako naye, siku ile simu itakosa,
Yes. Aha. Yes.
Anaacha kuwa mzuri.
hautampenda tena.
Bishop 2026.
Unaona?
Yes.
Mapenzi ya ukweli ni upende, mi nikuone, nikupende Mkamburi, si kwa sababu ya kazi yako, si kwa sababu ya kwenu, lakini nimekuona na nikasema huyu msichana ananifaa,
Yes. Ndio. Mpaka roho inalia tum tum.
Kuna kitu.
huyu msichana naweza mpeleka kwa wazazi wangu.
Ndio.
Hiyo ndio mapenzi,
Sasa what changes? Because kama hii inatutosha, tupo kwenye dating, tuna date na tunaweza tu kuangaliana, tunakula tu mapenzi na tumefurahi.
ni mahitaji. Yeah.
Sasa tukiingia kwa ndoa kunabadilika nini, Bishop?
Sasa mkifika katika ndoa kunabadilika kwa sababu mnaishi pamoja, ni lazima mtakula, watoto watakuja, lazima watoto walee vizuri.
Yes.
Kuna hizo pampers, kuna hiyo formula, kwenda clinic na nini.
Ndio.
Unaanza kuona ya kwamba kweli napenda huyu msichana na mimi ananipenda, lakini tunahitaji more than just love.
Ndio. Love.
Lakini foundation, misingi lazima ikuwe ni mapenzi. Yeah. Pasipo mapenzi hatuliolewa kwa sababu mtu ana gari. Hiyo gari ikiondoka, pengine gari ni
Kwisha.
Atafute ingine.
ameomba rafiki.
Mapenzi tawe.
Akwe kila wakati anakuja. Na unajua wanaume wanaweza fanya hivyo. Akija kukuona ako na gari hii, ako na nyingine,
Yes.
Ni kweli.
Ndio.
unamuuliza kwani what do you do? No, I'm in the car business.
Yeah.
Yes.
Or I'm a businessman.
Na ni kweli ako in the car business kuomba magari.
Ndio. Sasa
Lakini hizo magari zinaweza kosekana. Ama tumweke juu kidogo, pengine ana haya.
Si zake.
Anasema, anaambia rafiki yake, wacha nichukue gari ndaweka mafuta nikurudishie na 2,000.
Ndio.
Bas.
Unaona? Na we umempenda kwa sababu ya hiyo.
Juu ya hiyo gari.
Siku ya masiku utakuja kutambua ya kwamba hizi gari hazikukuwa zake.
Yes. Ndio.
Na sasa hiyo uko ndani.
Utatoka kwa mapenzi, utatoka katika mahusiano, utatoka kwenye ndoa.
Umeulizwa swali, chipu, chipu swali, chipu swali.
Yeah, namuuliza maswali.
Lakini
Huyu anti mafulusi.
kwa nini unaweka ikae ni personal? Mimi sipendi mtu juu ya gari kusema ukweli.
Najua. Ndio.
Tunaulizana, si wewe personal. Lakini nasema ikifika hapo
Nimekuelewa.
Yes.
utafanya nini?
Utamwambia Utamwambia anunue nyingine.
Alikuwa amekodesha nyumba. Kazi imeenda. Na ameambiwa toka kwa nyumba yangu.
Aha.
Na ameenda kukaa kwa ndugu yake na bibi yake. Sasa wewe ukiwa bibi yake, hiyo mapenzi itakatikia hapo?
To some extent inaweza ikakatika.
Iwezi katika.
No.
Wacha nikwambie good example. Mimi 2009 tulifukuzwa kwa nyumba. Na nilikuwa nimeolewa na mzee kwa muda. Niko kwa mtoto wa tatu. Tukasemekana lazima tuhame hiyo nyumba na haikuwa yetu. Na hatukuwa na nyumba Nairobi. Tukaambiwa lazima tuhame. Nilipigia tu ndugu yangu. Nikamwambia tunaweza kuja kwako. Akaniambia wacha nikuje nichukue watoto leo, nyinyi mkuje kesho. Na tulifanya hivyo. Na tulikaa wiki ngapi?
3.
Wiki 3 kwake. Baada ya hiyo tulihamia kanyumba kadogo. Kanyumba kadogo. Nilikuwa naweka pilo kwa mlango watoto wasikose hewa. Na mimi nikipanda kwa kitanda namurukia. Na ikawa tukuja, mimi nikimpata katika maisha hakuwa anaishi hivyo. Lakini tumeenda, mambo imeenda chini, imeenda chini, imeenda chini. Wacha nikwambie, that was the proof. Hiyo ndio ilikuwa hakikisho la mapenzi yetu. Mpaka sasa yeye unikumbusha. Ananiambia mimi najua hii mapenzi hukunipenda kwa sababu I was so and so. Ulinipenda mapenzi ya dhati.
Sasa unaona Bishop, hii ni story yako. Sasa hii ukiangalia na ni nzuri,
Ni vizuri kupeana story. Yes.
Na ni nzuri.
but ukiangalia sasa hii hali halisi with the current generation and the current woman pattern we are dealing with.
Yeah.
Wataachwa.
Waite modern woman.
Yes.
The modern woman.
I'm telling you the truth. Utaachwa. Juu mtu atakuangalia aseme probably there was that thing.
Kwani mapenzi imetoka China?
Hivyo ndo iko sahi, unfortunately.
Sahi Bishop, unfortunately ni noma.
Unfortunately.
Kwani si mapenzi?
Ni kumoto.
Siku hizi ni kumoto, ni mbaya.
Ni kumoto.
Mtu anatoka anaenda.
Hata mtoto anakuachia na anaondoka.
Lakini sasa nani mwenye makosa?
Sasa hapa
Nani anatakana awe na pesa?
I think ni misingi ile ya kufunzwa kwamba there is more than just the material things.
Yeah.
Hiyo ndo msingi ambayo saa hii watu hawana.
Sasa imekuwa reverse.
Sasa saa hii imekuwa ni nini uko nayo, unanitaka wapi?
Yes.
Nikija kwako unanisaidia aje?
What is there for me?
Yes, what is there for me?
Sasa nani anauliza hiyo maswali?
Wote wawili.
Mwanamke anauliza mwanamume, mwanaume anauliza mwanamke.
Anauliza mwanaume na mwanaume pia anauliza mwanamke.
Sasa hiyo ndoa itakaa namna gani? Kwa sababu nasema hivi, kawaida ya maisha ni kupanda saa zingine na kushuka.
Na kushuka.
Inaweza fika mahali majaliwa ya Mwenyezi Mungu mpande na mkae pale kwa sababu ya vitu ambazo mtakuwa mmetafuta pamoja.
Mmeinvest.
Lakini huwezi tafuta mtoto wa mtu umuulize utanipatia nini.
But that's what they are doing, Bishop.
Hiyo sasa unaona sasa naye ndoa ziko ngapi? Unajua kuna ndoa sasa zinaisha.
Zinaisha siku baada ya nyingine.
Na ndio unaona Bishop amekuja kwenye hii station niweze kuombea watu waache kuangalia material, uangalie upendo.
Okay.
Angalia mtu, look at the potential.
Okay. Haya.
Angalia huyu mtu anaweza kukupatia nini.
Sasa nataka sasa tuambiane.
Yeah.
Tumeingia kwa ndoa, maybe you have nothing, I have nothing, we start building.
Yeah. Yeah. Yeah.
Mimi najitahidi kama mwanamke na nafika maybe tuseme kiwango fulani.
Yeah. Yes.
And I'm still supporting because I love my man.
Yeah.
Lakini pale pale kwa kukaa Uhuru Park bila kula, ndio bado mwanaume wangu 10 years later he is still stuck at the same point.
Mm-hmm. Yeah. Yeah. Point.
Nifanyeje?
Unampenda?
Ndio.
Swali ni unampenda?
Ndio.
Ukiwa unampenda utamwacha aende wapi?
Hey, Bishop, Bishop, come on.
Kama ni mtoto wako utamtupa mtoto wako?
Bishop.
Mapenzi ile unapenda bwana yako naye na ile bwana anatakana akupende naye ni ile kama ya damu yake, kama mtoto wake.
Ehe.
Utatupa mtoto wako
Bishop. Bishop sasa Bishop, unajua wewe ni mtoto wa mwanamke mwenzangu.
kwa sababu hana kazi? Eh?
Sasa yeye nimekuvumilia
Ndio.
Mm.
From when we were 20, now we are 30.
Yeah.
Yes.
Na bado mimi nikikukumbuka miaka 10 ama hata 15, and
Miaka 10 tu.
Ndio.
Ehe.
I'm still there hoping that one day utaamuka, you'll activate your life, utachangamka.
Yes.
And it goes by the for both men and women, kwa sababu pia kuna mwanamke ambaye anaolewa na mwanamume wake anamwambia, sasa nikuwekee biashara gani
Yes. Yes.
Ndio.
tuendelee? Anasema mi sitaki, mi nitakaa tu hapa, kazi ni kuangalia Telemundo, kukula, kulala.
Ndio.
Yes.
Hataki kujituma beyond that.
Ehe.
Mwenzake sasa afanyeje? Na amechoka. Because tunasema nakupenda, lakini tutakula mapenzi.
Ningependa kusema hivyo. Ni vyema mtu kama huyo asaidiwe, kwa sababu kuna wataalam wa counseling wale wanaweza kuambia sasa huwezi kukaa tu unaangalia television, watoto ndio hawa, mwanamke ndiye anafanya kazi peke yake.
Mhm. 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 Mm. Mm.
Lakini siwezi sema umwache, kwa sababu huyu mtu kile kiliwaleta pamoja ni mapenzi, na hii mapenzi haijaisha, na usikubali ishe kwa sababu ya vitu za ulimwengu.
Mhm. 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 Mm.
Unaweza kumtafutia msaada, umwambie twende tuongeleshwe na pasta, twende tuongeleshwe na wazazi, twende tuongeleshwe na pengine mna role model katika maisha yenu, mtu ambaye mnamtazama, mnaweza mkaongeleshwa.
Mm. Mhm. Mhm. Mhm.
Lakini mimi huona katika ndoa, na nasema hivyo kwa sababu nimeongelesha wengi, ni vyema kuongelesha watu ama mwende mtafute specialist wa therapy.
Mhm. Mhm. Mhm.
Lakini ukisema utafunganya virago na
Mm.
Na uondoke.
utoke katika ndoa na huyu mtu hujamchukia, ni ile tu anafanya, ana desturi ambazo sio nzuri, ana kukosa kujituma, yani hana bidii, ama pengine yeye hana mawazo kama yako.
Mm. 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 Uh-huh.
Kwa hivyo ni vyema mtu kama umpatie nafasi na umtafutie watu watamuongelesha.
Okay.
Wewe ulikuwa unataka kusikia nini?
Okay. No, hivyo tu, lakini to some extent I think hauwezi kuwa unabeba mzigo.
And I think Bishop, unajua mwanaume anaweza vumilia mpaka hadi kiwango fulani na he can be patient enough, especially kama labda mke wake hana kazi
Ehe. Yes. Yes.
Women are not.
ama, lakini mwanamke akifanya provision hata for one week ataanza kusema, huh?
Matusi imeanza.
Ndio.
Yes.
Matusi inaanzia hapo.
Matusi. Watu
Ndio.
Yes.
wanakula, watu wanakula sana.
Watu ni kukula tu hapa na kujiwekelea kwa hii nyumba. Mimi ndo natafuta tu. Mimi kwani hii nyumba hata mimi ndo mwanaume kwa hii nyumba. You know, such things.
Bas. Bas.
Mi nafikiri wanawake ni viumbe dhaifu
Ndio.
Mhm.
na Mungu awasaidie sana, kwa sababu wakati huu na mambo vile iko, ni lazima wanawake wawe na neema ya kutosha,
Mhm. Mhm.
Yes.
kwa sababu kama ni yeye hana kazi, hana shida,
Mhm.
Hana problem.
na atakwambia hata siendi kazi, mimi nitakupikia, nikuoshee nguo, mimi niko hapa, na bado juu ya hiyo umletee msaidizi katika hiyo nyumba.
Ehe.
Eh.
Kwa hivyo inaonekana wanawake kuna weakness wako naye, lakini kwa yote sisimami hapa kuencourage ama kusema mwanaume awe mvivu ama hata mwanamke awe mzembe.
Uh-huh. Awe mzembe. Uh-huh.
Ni vyema watu wajitume, kwa sababu tukitaka maisha mzuri ya familia lazima kila mtu achangie katika kikapu cha jamii.
Mm. Mhm.
Lakini ukisema ati lazima tu huyu aende, ako na kazi mzuri, unamdrop, mimi nimeona mwingine hivyo, ye kazi yake ni kuendesha gari kumpeleka na kurudi, anapaki nyumbani.
Mm. Kupeleka bibi.
Yes, anasoma gazeti ama anaenda kwenye mkahawa anaitisha maji, akingojea masaa aende amchukue.
Wow. Yo. God forbid.
Kweli ni mapenzi mazuri, lakini haitasaidia kwa malengo ya kujenga familia hii.
Ndio.
Yes. Huwezi kubali.
God forbid in the name of Jesus.
Lakini nikwambie Mkamburi, ni vyema ujue unaweza kuwa na mtu na agonjeke.
Yeah, ni kweli.
Unaweza kuwa na mtu na apate ulemavu fulani, utamtupa kwa sababu haleti.
Hapo ni kweli, Bishop.
Kwa hivyo mi husema hivi, wacha neema katika ndoa itoshe, neema ya Mungu, kwa sababu kuna mahali utaudhika, na hiyo ni kawaida.
Uh-huh. Mhm. Mhm. Mm. Mhm.
Itafika mahali hata yeye amefanya kazi achoke na awache kazi na akae kwa nyumba.
Mm.
Unamwambia si utafute kazi, si unaona watoto wanaenda shule, kwambia nitatafuta kazi saa zile niko tayari. Ama anakuambia makazi ziko wapi, nitafutie niende.
Wana hiyo ndo hiyo, that's their favorite line.
Unanielewa?
Line.
Lakini huwezi acha mume wako kwa sababu ya hiyo. Kama yeye pia tunamwambia huwezi wacha mke wako kwa sababu hana kazi.
Okay.
Yes.
Aya, chukua ile feedback pale Jafe, naona watu wamechangamka.
Anasema kwamba love is a strong feeling or emotion that shows you like something or someone. Oh, alikuwa anatupatia definition.
Ana describe, uh-huh.
Alafu kuna mtu anasema kwamba hello Mkamburi na Jafe, swali ni how will you know love is not there ingawa mko kwa relationship? Mimi ni Dennis Kimutai.
Yeah. Hiyo ni mzuri.
Mm.
Saa zingine unaona vile mtu ana Desturi za mtu ama tabia za mtu kwako, hakupigii simu, hakutafuti, hana ile mambo ya kukushika hata mkono, ama kuna mambo ambayo mlikuwa mmezoea, lakini unagundua hiyo mambo imebadilika, kumaanisha mapenzi yameisha.
Mhm. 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 Mhm.
Na mi husema hivi, afadhali uvunje mahusiano kuliko kuvunja ndoa.
Mhm.
Afadhali uvunje mahusiano kuliko kuvunja
Ndoa.
Ndoa.
ndoa, kwa sababu kama unaona mtu hana haja na wewe, ni kama nini inaitwa nini, fikira zake zimeenda mahali pengine, ama unaona huu mtu hatutapelekana vizuri, ana ugomvi mwingi, ama anakudharau, matusi, maneno ile anakwambia haikufurahishi, achana na huyo mtu.
Mm. Mm.
Okay.
Na mi husema acha uhusiano, lakini si ndoa.
Si ndoa.
Ndoa ninaiteteanga sana na napenda mahusiano ya ndoa ikae, unless mtu ana udanganyifu mkubwa katika ndoa, yaani usherati, ama anakupiga,
Mm. Mhm. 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 Mm.
Na mtu pia
kumaanisha atakuua.
Okay.
na mtu anasema Rosanna kutoka kule Mwatate Taita anauliza kama wanaume ananipiga na nampenda sana wakati mimi ndo nimemsaidia kila kitu mpaka nikamtafutia job, nifanyaje?
Kama anampiga, si nishajibu hiyo, toka uende.
Na mimi umejibu tu saa hii.
Yeah, kwa sababu huyo akukupiga atakuua.
Na anasema anampenda sana na yeye ndiye alimsaidia kwa kila kitu mpaka akamtafutia kazi.
Yes.
Imagine mpaka kazi.
Lakini kwa nini ampige?
Hiyo ndo swali pia
Ama hiyo ndio lugha yao ya mapenzi.
ya mapenzi.
Unajua pia kuna lugha ya mapenzi.
Anasema hajanipiga wani anipendi tena.
Eh? Kuna lugha ya mapenzi, lazima upigwe kofi. Kama Mkamburi hapa asipochapwa kofi, anaona ai, huyu jamaa kwani amepata mwingine?
Pa!
Eh?
Asubutu, subutu. Sumu subutu.
Sumu.
Utalazwa.
Nani atalazwa?
Huyo akupiga kofi.
Atalazwa wapi? Hospitali?
Nasema subutu.
Subutu.
Subutu. In fact, for that lady angekuwa ametoka hata juzi. Hata
Yes.
Oh, una encourage atoke.
yeah, ndio.
Yeah, mtu akikupiga atakuumiza.
Mtu akikuwa
Yes.
Kwa sababu itaendelea, itaendelea, haina
violent kweli
It
na
mpaka by the way.
never stops.
inakuwa ni mara ya kwanza akikupiga ya kwanza, inamaanisha atakupiga na
Hey!
Inaendelea.
akupiga na akupiga.
Mara ya kwanza usitoke, muitie watu wamuongeleshe. Ya kwanza huwezi toka. Akanywe. Unaona? Akanywe.
Hebu msome hilo swali.
Sema kwamba nimekuwa na mtu for 6 years. Now we had a baby but unfortunately akapass away. Just realized kwamba he's a married man. What do I do?
Walikuwa wameoana? Hawakuwa wameoana. Basi awachane na yeye.
Sidhani. Okay.
Awache.
Hawezi usiharibu ndoa wenyewe na vile vile unaweza pata mtu wako.
Okay.
Yeah.
Mimi nilipoteza kazi miaka 5, so mke akaniacha.
Yeah.
Huu mwaka nimepata kazi. Swali, je, nimrudishe ama nimwache hivyo kabisa?
Amrudishe.
Mrudishe. Ndio.
Amrudishe.
Ndio.
Amrudishe.
Amrudishe waendelee.
Ukiona akiuliza nimrudishe ama niache, kumaanisha anampenda.
Anampenda, ameconsider.
Na anajua kile kilifanya huyu mama aende, pengine inaweza kuwa walikuwa wanateseka.
Joblessness. Yeah? Ni kutokuwa na kazi.
Na mama akarudi kwao. Kwani angekaa hapo akule mchanga?
Aende kwao kabisa, aende, si alimwacha, aende. Aende.
Hiyo ni makofi ya Bishop.
Kuna. Yaani uliniwacha kwa sababu kazi imeisha.
Wacha nikwambie.
Sasa nimepata kazi, you want to come back.
Usamehe.
Hakuna, hakuna, hakuna.
No, unajua human is to error.
Forgive and move on.
Usamehe arudi.
Ndio.
Akule mali
Ingekuwa ni
Ndio.
na akulinde.
mwanaume, ingekuwa ni mwanaume ni umsamee. Ingekuwa mwanadada ondoka. Si nimeona sasa umesema aondoke. Kuna.
Arudi, arudi.
Jafe, kuwa na roho nzuri.
Boy child alikikuacha kwa sababu una kazi, akitaka kurudi siku ile umepata kazi asirudi.
Kuwa na roho nzuri.
Arudi akule hiyo mali.
Aende na aende kabisa.
Akule mali ya mpenzi wake.
Hicho kiatu kivue kabisa bro.
Ni. Sasa Bishop, we are winding up.
Acha nicheke kwanza.
But
Unajua Jafe, inaonekana wewe si Mkristo.
No, I am.
samehe.
Ukiwa Mkristo utakuwa na roho ya kusamehe.
Yeah.
Na ujue ya kwamba pia ujue huyu mwanaume vile anauliza nimrudishe ama niache, kumaanisha kuna
Anajua.
Nimemsaidia.
sehemu yake inahitaji huyo
No.
Anatamani bibi yake.
mama.
Ni
No.
Wacha
kweli.
No. No.
amrudishe.
Ni kweli.
No, nimemsaidia asirudi kabisa bro.
Yeah. Unajua
Tafuta mwingine
Ni kweli.
angesema sitaki arudi, sitaki arudi.
sasa.
Mnanishauri vipi? Tungemwambia asirudi.
Tafuta mwenye ako na kazi, muunganishe, muanze development. Huyu kabisa alishaenda aende. Kenye namleta yake ni conditional love.
Tashangaa wewe.
Yes.
Kama uko na hela nitakuwa, kama hauna
Yes. It's not unconditional.
kwenda kabisa.
Hata mimi wacha nikubaliane na wewe. Amina.
Haya. Tunamaliza basi jamani.
Yes.
Unapatikana wapi kama mtu anataka kuzungumza na wewe zaidi na anataka maybe kuendelea na maswali ama muendelee kuzungumzia hii mada ya leo?
Yeah. Mimi niko Kisaju, Jesus Lives Ministries Kisaju.
Okay.
Alafu katika Facebook niko Grace Muthoni Dalizu Ministries. Pia TikTok ni hiyo jina, na vile vile inaitwa nini? Instagram. Kwa hivyo naweza andikiwa tu na tuweze kuwasiliana.
Mtawasiliana.
Yeah.
All right.
Yeah.
Thank you so much for coming. Muda umetupa kisogo, ka conversation kalikuwa katamu.
Sana.
Sana sana.
Kamenoga sana. Na mwisho kama mwisho, I think Bishop, what you're saying ni kwamba love should not be conditional.
Conditional. Lazima iwe unconditional.
It should be unconditional. Mpende mwanzo bila lolote.
Mpende, penda mtu wako, mlinde, kaa na yeye kwa hali zote.
Okay.
Yeah.
All right. Thank you so much. Tutakutana tena next week, same time, same place.
Asante.
Enjoy the rest of your afternoon.
Yes.
Alafu uwe pia na wiki nzuri. You finish strong.
Baraka, baraka nyingi kwenu.
Amen. Amen. Asante sana.
Asante.
Thank you so much for having us. Ah, angalia sifa.